Ya kwanza ningetaka kusema I'm so disappointed by this government. So disappointed. I want to say so disappointed. Nimeona hapa Marakwet watoto wadogo 10 years, 12 years wameuawa na risasi. 10 years, 12 years wameuawa, four children. Na serikali inatangatanga hapa ikifanya siasa. When people in Marakwet and other areas are dying because of security. Shame on you, Matiang'i. I think you are the worst criminal in this Kenya. How can our children die? Hao ni watoto wetu 10 years, 20 years, 15 years. Wanapigwa risasi ya kichwa, mtoto anauawa na hiyo criminals ya ng'ombe. Na nyinyi mnazunguka tu, mnazunguka tu mkifanya siasa. The other time ulienda huko Laikipia, show off na mashini kubwa kubwa ya serikali na nini, kuoneshana maroketi, sijui marisasi, show off ya ujinga. Did you defend those people are still dying? How can our children die? Mtoto wa miaka 10, 12 anapigwa risasi kwa kichwa. Mungu hatasemehea nyinyi. Wewe Uhuru Muigai Kenyatta, you have failed completely. You have never talked about it. You have never gone there for a meeting. Wewe na uliapa kwa katiba utachunga maisha yetu na vitu yetu. Hiyo damu imeenda mbinguni kwa damu ya watoto. You are going to pay heavily. I'm telling you. Because one day you die na mtafika mbinguni. I want to say that. Mimi nimeona serikali hakuna kitu kingine inafanya. Mafikirio yao ni siasa peke yake. Nothing else they are thinking. Eh? And when I'm saying that, sheria, katiba ni very clear. Civil servant should not do politics. Nimeona juzi hapa wakati Martha anakuja. Martha si mtu wa kuulizwa na mtu. Martha hana shida na mtu. Martha hana vita na mtu yoyote. Anafanya siasa yake kama mwana Kenya. Lakini serikali yako ukora. Watu wanaitwa Kageka, former DC hapa kwangu, sasa ni PS. Anajaa na pesa na makatoni kwa mahoteli akifanya kampeni kupeana pesa, mobilizing chiefs, giving them money, giving the DCs money. Eh? Ndio watu wanapewa pesa, nyumba kumi wanatafutwa kupeana 1,000 moja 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 moja. If you are popular, why are you giving money? Mnatumia karibu milioni 300 na kitu kubeba watu mkizunguka na hawa. If you want to know, it is stage managed. Hakuna pahali utaweza enda na watu wako na nguo ya Jubilee na mkitoka wanabaki, hawabaki, mnasonga na hawa. Hiyo ni watu ya kubebwa. Hiyo ni siasa gani sasa hiyo ya kubebwa watu? Eh? Mimi naona Bwana Kageka, wewe Bwana Kageka, na wewe naona unakuja umenunua shamba kwangu wewe. Unaanza mambo kama hiyo. Kutumiwa na serikali, wewe ndio ulikuwa intimidate watu hapa nyumba kumi. Hata unajua hapa sana kwa sababu ulikuwa DC. Sasa umekuwa PS. When we are saying this is Raila Odinga is a project for the government. I want to ask you people of Nakuru, did you see the project of the government? Ile pesa yote wamebeba wakizunguka naye. Our children are dying. Ukienda pahali ingine unakuta watoto wanakufa kwa sababu ya njaa. Saa hii mvua imekuja, wengine wanabebwa na mafuriko. And we have a government. What a government. What a government. How can somebody be proud that he is a president, he is a minister for this government? Surely. I thank Deputy President, ulitoka. Ile chafu ungebeba ya hii watu ingeleta shida kubwa sana. Raila Odinga anasema yeye ndio advisor ya Uhuru. Kumbe wana advice ya watu wakufe. Ama ni wana plant hiyo watu wauane huko. You cannot talk even and condemn kuuawa kwa mtoto kidogo. Innocent children. Watoto ya shule. Mashule ya pande hiyo yote watoto waendi shule kwa sababu ya magaidi. Na mnajiita serikali. Lakini pesa mnazunguka hapa, nasikia mmetumia almost 300 400 million kupeana kwa watu 100,000 moja watu, 1,000 moja watu watokee, mnabeba watu. Which kind of politics? So selfish. I feel mercy on you. And I know God is seeing. Mungu anaona.
Ile mambo mnafanya kutumia pesa ya serikali, ile mmeiba kwa COVID, mtakufa na hizo pesa zote za COVID. Kuna wimbo ya Kikuyu inasema hakuna atakayelala kwa sanduku kama amehangaisha mwingine, hata yeye atahangaishwa kabla ya kuingia kwa sanduku. Mungu atawahangaisha nyinyi kabla ya muingie kwa masanduku yenu, kwa sababu siku moja mtakufa na historia yenu itasemwa. Mwachilia nchi, hakuna dawa, sasa hakuna kitu kingine. Mnafikiria mchukue serikali, mnadanganya wana Kenya, mtachukua serikali, mnachukua serikali mfanye nini? You have already failed. Raila anasema is your advisor. Na wanasema utakuwa ukiadvise Raila. You have failed, both of you. You should go home. Miaka yenu ya kutawala, it is completely gone. Na nimesema tena, miaka ya Mungu ni 70. Raila iko na 80 something. Na wewe hakuna kitu kingine, kazi yako ni matusi. Mzee mzima. Although siwezi kusema wewe ni mzee mzima, kwa sababu kwa Kikuyu siwezi kukuita mzee mzima. Because kama wewe ni mzee mzima, umekaa kama mwanaume, you cannot let things go the way they are going. Ati kwa sababu tu uchukue kiti ya uongozi. Eh? Na watu waache kuiba pesa ya serikali. Uhuru wanadanganywa, pesa inaenda yote. OP, kina Kibicho, kina Matiang'i, the big thieves wanaiba pesa. We can account ile vitu wamenunua, we know them, we can account those things. Alafu sasa mnasema ati serikali ambayo inakuja, sijui serikali tutafanyia nyinyi hii, vijana tutasaidia hii, tutafanya. You are just conning Kenyans, and I'm calling Kenya to reject these people. Hii mambo yao imezimia na imeenda. Unasema ati hii ile sio project ya serikali. It's a project for government. Why are you lying Kenyans? Hiyo yote tuliona hapa kwangu Bahati Zubuke yote wakizunguka. Eh? Wanatumia pesa. Kwangu askari wanalala nje. Walilala nje that day before mother coming. I don't know the reason. Wakiulizwa na watu wangu nini wanataka, wanasema hakuna, wanatoroka. Dakika kidogo wanarudi. I did not sleep the whole night because of these people. Sijui wana mpango ya kuniua, and I want all Kenyans. Mimi nikifa, muulize Uhuru Muigai Kenyatta, kwa sababu he is a failure president. Alinyang'anya mimi security yangu, akanyukua bunduki zangu zote, askari wanalala kwangu kwa mlango. Mimi ni kitu gani nimefanya makosa? Nikiripoti kwa polisi, they cannot write. Naenda kwa OCS, but I cannot write. Napigia OCPD, he cannot even agree kuandika ama iandikwe pahali fulani. Wameingizwa baridi ile haijaonekana. So do we have security? Do we have government in this Kenya? We don't have. Hiyo watu wanauawa huko, but you hire them wakuja tuwe. And if I die, Uhuru Muigai Kenyatta, my children you know, and my family and my people of Bahati, wewe ndio umeongoza mpango hiyo ya mpango ya kuniua. Bunduki zangu na vitu zangu nilinyang'anywa. What did I do? Katiba inanikubalia, haikuchukuliwa na watu wa licensing nini ya firearm, ilichukua na CID hapa, wakachukua. They have never told him what I've done with them. From 1990s nimekuwa nazo. There's nothing I've done wrong. Kwamba wakati umefika sasa, ulinyang'anya mimi hiyo vitu yangu ndio muweze kuaccess mimi vile mlikuwa kwa mlango the whole night mpaka asubuhi, and I have nowhere I can report because me intimidate polisi wote. Nikizungumza na hao wako na uoga hata kusikia. Hata serikali walisema ya Moi ilikuwa mbaya. It was now the government. Hata mbeberu, hata afadhali mbeberu arudi hapa Kenya. Mbeberu did not intimidate people like that. This government is the worst, should go. Lakini tunahesabu siku. Mtu akifungwa mwaka 5 hahesabu ile siku amefungwa, anahesabu ile siku imebakia. You are remaining 2 months. Notice. You are going to be sent home. Kwa hiyo tabia yenu. Sasa mnataka kutumia mother kuzunguka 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 kuzunguka. Na mimi nawauliza hata wao wanapigana viti kwangu. Hao wanapigana viti ya Jubilee na hapa Nakuru. Ni kwa nini hamweki picha ya Raila Odinga? You know people don't want him in the ground. Central yote hapa no picture. You are just conning that mzee. You are giving hope. Na unajua hiyo miaka ikifika 80 arudi aanguke hata taki kanikama. Na nimeshangaa some of Kikuyu are conmen. Hao ndio wanacon Raila Odinga. Watu yake Nyanza, I know they will give vote.
Hapo wanamdanganya. Tutapea kura. Hata wanawapea kura akipata wapi? I want to promise you. Kama kuna mtu atachaguliwa hapa na Jubilee Nakuru, muniulize. There's no Jubilee, kuna Jubilee. Jubilee ni Azimio. Hakuna Azimio, ni ODM. Hakuna ODM, ni Raila Odinga. Na ile damu umemwaga, the full blood is in your hands. Kutoka kupindua serikali, kungoa reli, demonstration, kujiapisha, God cannot agree. Na saa hii, I'm saying even people of Nairobi, even this area, we are worried. Kwa sababu tumeanza kupata warning ati nyumba zetu hazitalipwa. Na Raila Odinga mwenyewe amesema ata review rent. You are reviewing rent kwa nyumba umejenga. Nyumba ni masikizano, ule mtu ana rent na ule anakomboa nyumba. Ati uta review. What are you going to review? Did you build those houses? People are worried and I'm telling you people, mutapata shida ya manyumba yenu. Nairobi, there's still problem up to now. Hatujaambiwa watu wote kama wamerudi kwa nyumba zao. Up to now. Na bado saa hii mnarukaruka kusema mambo mengine. And I finish on saying, Uhuru, you have failed. Hiyo mambo yenu ya Azimio imezimia. Kama nimeona kwa macho yangu na nauliza Kenya au post hawa watoto wakiwa mochari. 4 children. It is a shame. Watoto kufa. And nobody can talk about it. Ile mambo mko naye ni kukimbiza na kuhonga watu. Instead of kupeleka hiyo askari mnaniwekea hapa kwangu mlangoni mpaka asubuhi. Why can't you take those askari there? What was the motive? Mimi si mtu wa kuharibu mikutano ya watu. Hata leo alipokuja mimi haikuwa na problem. And even anybody who come, I have no problem. Na mimi nauliza nyinyi wakubwa wa polisi, kama mumepangwa kutuua, let me tell you, ICC we are asking, angalieni wale watu wanataka nchi ikuwe na vita. Moja ni Matiang'i, wa pili ni Kibicho, wa tatu ni Mucheru ambaye anasema wataiba kura, watachunga kura ya Raila, wataiba. Ati kwa sababu wako hiyo kwa nini yake IT hiyo wamepanga hao ndio watafanya nini kuiba. Wa pili ni huyo DC wetu hapa Kageka. He is in the group, na yeye ametoka mbali, si wa hapa, amekuja kupanga hapa kuwe na crashes. Bwana Kageka, ulitukuta hapa ukiwa DC na ukarudi ukaenda Nairobi ukakuwa PS. What are you doing here? Kuzunguka na pesa. Wewe utarudi kuja wapi na umenunua shamba pandi? Utajenga wapi? We shall remember you in history ya kukoroga siasa ukiwa civil servant. Those people you must write a letter na iende Hague. Hii watu ikitokea shida yote, hiyo group yote, it must be focused on them. Kwa sababu wao ndio wafanya hiyo mambo yote. So I rest on saying, tujichunge wana Kenya, we have no government. Hakuna serikali. Serikali is gone. Kuna kama hata watoto hawezi kuchunga, where is this government? It's not there. Tukae imara tukijua we are alone. We have no protection. Na mimi nauliza Bahati hapa, iko county commissioner iko hapa, eh? Kazi yake hakuna kitu kingine, ni kupeana direction ya Bahati. Wao watarudi kwenyu Meru, ndio tuache hapa hapa tukikaa. Mimi najenga police station, unakuja unavuta na huna aibu. Police station nimejengea serikali, unakuja kwa sababu DP amefungua, unakuja kuvuta. Unapeana instruction yuko ya viwanja ya shule ifanyiwe mikutano ya siasa. Wewe Nauliza county commissioner, I told you the other day, kama unasikia una haja na kiti ya Bahati, weka uniform chini, weka nguo ya raia, jiregister na hiyo Azimio, ukuje tukutane kwa kiwanja. Nikulime mpaka ujichore mtu chini. Hiyo kuzunguka zunguka yako na mdomo mzuri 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 mzuri, na wewe ndio unaharibu. Pesa yote inamwagwa kwako kwa kukoroga Nakuru County. If Nakuru County you have any bloodshed, wewe county commissioner, tunajua vile unapanga na madisi na mapolisi na kila kitu yote. Instruction hizo unapata. Kama vile ulifanya kubomoa hiyo polisi, we know. And we are giving warning. We have nothing to worry. Hata mkituua, tutaenda mbinguni na tutasema hiyo mambo. Na mtafika siku moja huko, mkute Mungu atakuwa na nyinyi.
Mesh, we go.